Shida ya chakula ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana.
Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge.
Monica ambaye bado hali yake ni mbaya, mimi nawapa moyo tu ninyi wafanyakazi, muendelee kulitumikia taifa hili. Nguvu zenu zinahitajika, lakini pia nguvu za Mwenyezi Mungu ni muhimu sana katika kuokoa maisha yetu. Mimi nawashukuru, Mungu aendelee kuwajalia. Tuko pamoja na ninyi katika huduma kubwa mnazozitoa za upendo kwa watu wenye matatizo. Endeleeni hivyo, msikate tamaa. Kazi ni ngumu, lakini na uhakika chini ya usimamizi wa nguvu yake Mwenyezi Mungu mtafanya makubwa katika kuokoa roho zao. Tunaendelea kuwaombea wagonjwa wote ili waweze kupona kwa haraka. Lakini kwa niaba ya familia ya marehemu Joseph Magufuli, napenda pia kuwashukuru sana kwa kuendelea kumhudumia dada yangu. Tuendelee kumuomba Mungu mpaka Mungu mwenyewe akiamua. Sisi binadamu huwa tuna njia ya kupinga, lakini muendelee kutoa huduma kwa wagonjwa wote, na nawashukuru sana kwa upendo mkubwa. Masista nawashukuru sana, wafanyakazi wote, madaktari, manesi, nawashukuru sana. Mungu awajalie.